Jina langu naitwa Mchungaji Lusajano John Sanga, mchungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde. Na kwa neema ya Mungu mimi ni mkuu wa jimbo la Mbeya Magharibi. Kumekuwa na wimbi la utekaji na mauaji. Kimsingi mambo haya yote mawili, utekaji na mauaji, ni mageni hasa kwa masikio ya Watanzania na si asili ya Watanzania, hasa nchi yetu ambayo imekuwa ikihubiri neno la amani na upendo, nchi ambayo inaongoza katika misingi ya kuheshimiana na misingi ya kuthaminiana. Ikirejea imani ya chama kinachoishikilia serikali, imani ya chama ya kwanza inasema binadamu wote ni sawa. Nakumbuka imani ya pili ya chama kinachoishikilia serikali inasema kila mtu ana haki ya kuheshimiwa na kuthaminiwa utu wake. Na ndivyo tumekuwa tukiona nchi yetu ikiwa katika mazingira ya amani, viongozi wetu wa serikali wakihubiri amani toka kipindi cha Mwalimu, kipindi cha baba yetu Alhaji Hassan Mwinyi, wamehubiri amani na demokrasia. Kipindi cha Mkapa kadhalika, kipindi cha Kikwete tukaenjoy sana amani na demokrasia. Lakini haya mambo ya utekaji yameanza ghafla sana. Siwezi kusema ni kwa awamu ipi, ila nachotamani kusema kwamba sio mambo yetu, sio asili yetu. Na haya mambo ya utekaji tunayasikia kote nchini, tunasikia watu wametekwa, watu wameuawa, watu wanateswa. Na sababu kubwa ya msingi tunasikia atakayeongea juu ya serikali anatekwa, anauawa. Sasa mambo kama haya yanailetea dosari serikali ya Tanzania ambayo tumeachiwa na waasisi ikiwa na amani na utulivu, na mahali hapa Tanzania ndio mahali pa makimbilio. Nchi zote za Afrika zinakimbilia Tanzania, ndio mahali sahihi pa kuishi. Tunapofika kwenye hali ya kuanza kuishi kwa mashaka, nchi tuliyokabidhiwa na kurithishwa, ambayo nchi zinazozunguka zinaitamani Tanzania, kwanza ni jambo la aibu, ukiondoa kwamba ni dhambi kubwa ya kuteka na kuua. Tumesikia mahali kwingi watu wanatekwa, tumesikia mahali pengi hapa Tanzania watu wanauawa, na maneno ambayo tulikuwa hatuyajui, misamiati ya wasiojulikana, unashikwa, unauawa. Hii ni dosari kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sisi viongozi wa dini, kadiri ile ile tulioitwa, kila mmoja kwenye wito wake, hasa viongozi wa dini, sisi hatupendezwi, hatufurahishwi na kile kinachoendelea katika nchi yetu. Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amesikia jambo la juzi hapa kwamba na yeye hajapendezwa, hajafurahishwa, na nimesikia tamko lake kwamba jeshi la polisi lifanye uchunguzi wa kina, nini chanzo na nini kimepelekea haya mauaji. Na mimi niseme tu kwamba isiwe kwa ajili ya matukio ya jana, lianze upya huko nyuma imekuwaje, ili serikali yetu isihusianishwe na masuala ya utekaji na mauaji. Lazima serikali ijisafishe kwa kufanya uchunguzi wa kina, na hao wanaofanya haya wawekwe bayana na sheria zichukue hatua dhidi yao. Tunashukuru kwamba serikali inaendelea kufuatilia na tumeambiwa tuwe na utulivu juu ya kiongozi wa chama kimoja cha siasa ambaye ameuawa sio siku nyingi. Haya yote yanatufanya sisi viongozi wa dini tuingiwe na mashaka, nini kimeingia? Hivyo viongozi wa serikali tunawaonya, kazi mliopewa hamkuitafuta kwa sababu ya elimu, mmepewa na Mwenyezi Mungu. Na ukumbuke kazi unayofanya popote, uwe askari, uwe afisa, uwe nani katika serikali yetu, Kazi hiyo umepewa na Mwenyezi Mungu na siku moja utaitolea hesabu. Na mimi hapa kiongozi wa dini nimepewa kazi na Mwenyezi Mungu kuikemea na kuikaripia serikali kama itakuwa inazembea katika wajibu wake. Kwa hiyo mimi nipo kwenye wajibu wangu na wewe simama kwenye wajibu wako. Nchi yetu ya Tanzania iwe mahali salama, mahali pa makimbilio, mahali safi pa kuishi kwa watu wote. Na niseme tu, nashukuru mtangazaji, haya matokeo na matukio yanayoendelea sasa, kama nchi au kama vyombo vilivyowekwa na Mungu kwa ajili ya kukemea na kukaripia na hasa kutokomeza, kunaweza kukatokea machafuko makubwa ambayo hajawahi tokea, si kwetu tu, hata kwenye nchi zinazotuzunguka, kwa sababu hawa watu wakikaa kimya kwa muda mrefu, siku wakilipuka, utashindwa umshike nani, umuweke nani wapi, kwa sababu kila siku wanachokiona, wanachokisikia, wanacho moyoni. Kuna siku watakata tamaa. Haya mambo nayasikia ya Kenya, wapi Burundi, Kongo, yatakuja kuwa hayo hayafikii kwa yale yatakayotokea Tanzania. Kwa hiyo ninaonya kimbele kwamba ni vizuri kuziba ufa kabla eneo hili halijabomoka. Turudi kwenye maadili yetu. Tanzania ina watu wametulia, sio kwa sababu wana amani, kwa sababu ni waoga. Siku moja uoga ukiisha, nchi hii itavurugana sana sana kuliko kawaida. Kwa hiyo ninaiomba serikali yetu iangalie kwa kina na kwa kumaanisha kutokomeza haya yanayosikika na yanayoonekana kwa sasa. Sisi tumeendelea kusema juu ya hali nzima ya ukatili kwamba ni dhambi na kwamba jamii kutoka ngazi ya familia iepukane na dhana ya kufanya ukatili, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kijamii, ukatili wa kiuchumi, ukatili wa kila aina. Tumeendelea kuhubiri hivyo na hatutaacha kwamba ukatili ni dhambi kama dhambi zingine. Kwa hiyo mababa maaskofu wanatuagiza haya, na sisi wakuu wa majimbo kwenye maeneo yetu tunawaagiza wachungaji wenzetu, na sisi wenyewe tukiwa mstari wa mbele kukemea kabisa kila namna yote inayoruhusu ukatili kwenye jamii. Wakristo wote kwanza wawe na utulivu, mambo yote yanayotokea haya warudi kwenye maandiko. Hizi ni siku za mwisho. Kwa hiyo Biblia imeweka wazi, myaonapo haya changamkeni, mkainue vichwa vyenu, na sio kuinua tu, mkeshe mkiomba, kuomba na kuishauri serikali pale ambapo inafaa kufanya.